Uchambuzi wa lesoni wiki hii, ikiwa ni katika somo la 11 na mada ambayo tutakuwa tukizungumzia katika juma hili inafahamika kama kusimamia katika nyakati ngumu. Kusimamia katika nyakati ngumu, ikiwa ni katika wiki ya Machi 11 hadi Machi 17. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tuweze kupata ombi. Tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani kwa kuwa umekuwa pamoja na sisi tangu tulipoungana na watazamaji na wasikilizaji juma ambalo limepita, na wakati huu ambapo pia tunaenda kujumuika pamoja na wao, tunaomba ukaweza kutuvuvia Roho Mtakatifu, ukaweza kutuongoza tutakapoanza hadi tamati. Tunaomba katika jina safi la Yesu Kristo, amina. Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Zaburi 50 aya yake ni ya 14 na 15, na nitasoma Biblia Takatifu. Neno la Mungu inasema, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Kwa hivyo tunaona ni mwaliko ambao Mungu anampatia kila mtu ambaye ako katika ulimwengu huu, wakati ambapo ako katika pengine ni nyakati ngumu, katika mchakato wa maisha, unamuita Mungu naye anaweza kukuokoa. Na tunajua mgogoro hudhihirisha tabia ama hudhihirisha hulka za binadamu, na pandashuka za maisha zinaweza kutufanya tukaweza kujua pengine hitaji letu ni lipi, kwa sababu pengine pale ambapo uko katika mchakato kuna zile tabia ambazo hauzijui zinaweza kutoka. Si tabia ambazo ni ngeni, ni tabia ambazo ziko ndani yako. Ile hali ya mgogoro ndiyo imeweza kufanya zikaweza kudhihirika. Na pale ambapo tabia zako zile ambazo pengine haziendani na matakwa ya Mungu zinapojidhihirisha, nafaa kwenda msalabani tukaweza kutafuta Yesu pale ili tukaweza kuomba msamaha. Siku ya Jumapili ni kumtanguliza Mungu, na ukisoma katika Mambo ya Nyakati ya Pili katika sura yake ya 20 aya ya kwanza hadi 22 tunakumbana na Yehoshafati. Kuna kisa ambacho kimepatiwa pale, kisa cha Yehoshafati. Tutaweza kuangalia, je, ni mambo gani yaliyomsibu na je, katika hali yake ya mchakato aliweza kumkimbilia nani ama tumaini lake lilikuwa wapi, na tuweze kujifunza funza pale mambo mawili matatu. Ukisoma katika kitabu ni cha Mambo ya Nyakati ya Pili 20:3 inasema, Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake, akamtafuta Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Kumbuka hii ni baada ya kuwa ameambiwa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu. Kuna makundi matatu ambayo yanajumuika pamoja ili kuweza kupigana na Yehoshafati. Na pale ambapo anatambua hili, ndiposa sura ya aya ya 3 inakuja hapa. Yehoshafati anaogopa, ni jambo la kwanza. Licha ya kuwa ameogopa, anauelekeza uso wake kumtafuta Bwana. Kwa hivyo ni jambo la pili, pale ambapo tumeogopa inatupasa kuweza kutafuta uso wa Bwana. Akatangaza mbio ya watu kufunga katika Yuda yote. Na jambo la tatu ambalo tunajifundisha hapa, tunaweza pia kufunga ili kuweza kukumbana na yale ambayo yanajiri kwa wakati ule. Ukisoma 12 inasema, E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako. Kwa hivyo tunamuona anaweza kumtazamia Mungu katika hali ngumu. Kwa hivyo na sisi pia pale ambapo mambo hayaendi sawasawa na vile ambavyo tunatarajia, inatupasa tuweze kumtazamia Mungu kama vile ambavyo tunazidi kujifunza. Tukisoma 16 na 17, 20 16 17 inasema, kisha shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupanda sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Yehoshafati akainama kichwa kifulifuli, wakaanguka mbele za Bwana Yuda wote na wakaao Yerusalemu, wakimsujudia Bwana. Kwa hivyo tunaona jambo ambalo linaweza kuwapatia motisha, wanaambiwa wasije wakaogopa.
Waende vitani, hawatahitaji kupigana vita. Na pale ambapo unatanabahi kwamba vita si vyako ni vya Mungu, hawezi kuwa na maisha ya wasiwasi, kwa sababu Mungu anaweza kukupatia ile hali tulivu maishani mwako, hautakuwa na wahaka wowote maishani. Kwa hivyo jambo ambalo tunajifunza hapa ni kuweza kumtumainia Bwana licha ya kuwa hali inaonekana ni hali tatanishi, ni hali ambayo nyuma hakuendeki na mbele hakuendeki. Mtumainie Bwana siku zote. Ukisoma 20:20 inasema, wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa, nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, muamini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika, waamini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Kwa hivyo jambo ambalo anaweza kuambiwa hapa ni kumwamini Mungu na kuweza kuwaamini manabii wake, kwa sababu ukisoma katika kisa hiki kuna yule ambaye alisema, aliweza kuleta habari kuwa hawatahitaji kupigana vita, Mungu yu pamoja nao. Kwa hivyo aliweza kuamini habari zile, na kutokana na kuamini Mungu anaweza kuwapatia ushindi. Kwa hivyo tunapaswa kuwa na imani ambayo inafanya kazi, kwa lugha nyingine. Naam. Bila shaka Mungu aliyewakomboa ni Mungu yule yule tunayempenda na kumwabudu, na nguvu zake ni kuu leo kama zamani. Changamoto kwetu sisi ni kumwamini yeye na uongozi wake. Kama kawaida, Mungu habadiliki, ni yule jana, leo na hata milele. Naam, hiyo ni siku ya Jumapili. Siku ya Jumatatu ni muamini Mungu, si rasilimali zako wenyewe. Binadamu wengi sana wameweza kuziamini rasilimali zao kwa sababu wana uwezo mkubwa katika jamii. Wanawakandamiza wale ambao pengine ni wanajamii wenzao bila kutambua kuwa mali ambazo walizo nazo, kama tulivyosoma katika somo pale awali, hawaendi na mali hizi wakifa, wataacha mali katika ulimwengu huu. Kwa hivyo ni bora mtu kutumia mali zake vizuri ama rasilimali zake vizuri wakati yu hai. Kisa kinapatiana hapa ni cha Daudi ambaye tunajua katika kitabu cha Mambo ya Nyakati 21:1 hadi 14. Shetani anamjaribu Daudi na kumwambia aweze kuwahesabu watu wake kwa sababu alikuwa anaenda vitani. Daudi ni kana kwamba anashawishika na shetani, na pale anapoingia mtego anaamua kuweza kuwahesabu wale watu wake. Kumbuka agizo la Mungu lilikuwa asije akawahesabu watu, lakini yeye anapingana na Mungu na kuweza kuwahesabu watu. Ni kana kwamba alitaka kujua jumla ya watu ili aweze kujua kama angetoa ushindi. Kumbuka katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 14 1 hadi 23, Mfalme Daudi alikuwa ameona vile ambavyo Mungu amewapigania, vile Mungu aliweza kumpigania Jonathani pale ambapo walikuwa ni watu wachache lakini wakaweza kutoa ushindi. Alikuwa na ufahamu kile ambacho Mungu anaweza kufanya, lakini bado anaenda anamtilia Mungu shaka na kuweza kuwahesabu watu ili aweze kujua kama atashinda vita. Na tunajua jambo hili liliweza kumghadhabisha Mungu. Na ukisoma pale pale utakumbana na Yoabu ambaye alikuwa ni mfanyikazi pale, ambaye alikuwa ni mkuu wa wanajeshi pale ambapo anajaribu kumsihi asije akafanya vile, kwa sababu yeye alitambua uwezo wa Mungu lakini hakumsikiza. Kwa hivyo wakati mwingine Mungu anaweza kupitia kwa wale watu ambao wametuzingira. Inatupasa wakija na nasaha tunaweza kuwasikiza ikiwa inaendana sawasawa na neno la Mungu. Kwa hivyo tunaweza ona katika muktadha wetu unaojitokeza kwa haraka, ni rahisi sana kutumaini uwezo wa serikali au akaunti zetu za benki, lakini katika kila shida inayotajwa katika Biblia, watu walipomtumaini Mungu aliheshimu tumaini lao na kuwapa mahitaji yao. Je, tumaini lako liko wapi? Ni swali ambalo unaweza ukajiuliza na ukajijibu wewe mwenyewe, ukaweza kujua, je, licha ya kuwa Mungu amekupigania, utaweza kumtilia shaka pale ambapo mambo yanaonekana kana kwamba hayaendi na matarajio yako, pale ambapo tufani pepo zinavuma, utamtumainia Mungu? Siku ya Jumanne ni je, ni wakati wa kurahisisha? Je, ni wakati wa kurahisisha? Tunajua vile ambavyo tunazidi kuishi ama kadri siku zinavyozidi kusonga ndivyo kuja kwa Yesu kunavyozidi kukaribia. Je, tunafaa kuishi kama watu ambao pengine hatutambui hili?
Jambo ambalo niliweza kujifunza katika siku ya Jumanne ni tunafaa kuishi katika nuru ya umilele, huku tukitambua tuko katika kipindi cha lala salama. Kwa hivyo saizi vita vimechacha, ni wakati ambao saizi tunafaa kufanya kazi kwa Mungu. Lazima tuwe upande wa Mungu, na iwapo hatuko katika upande wa Mungu basi tunamtumikia shetani. Hatuwezi watumikia mabwana wawili. Lazima utamchagua mmoja, lazima utampenda mmoja zaidi ya mwingine. Kwa hivyo ni wakati wa kuchagua tuko katika kambi gani katika vita kuu. Je, tuko katika kambi ya Yesu ama tuko katika kambi ya shetani? Tukishajua tuko katika kambi gani, tunachukua silaha za vita, ndiposa tunaanza kukabiliana na adui. Ikiwa uko upande wa Mungu, unakabiliana na shetani vilivyo. Kwa hivyo tunaona kuwa Bwana hajakawia kutimiza ahadi yake kama vile ambavyo wengine wanasema, bali kile ambacho ametupatia ni wakati mwafaka wa sisi kuweza kuifikia toba. Lakini tunajua kuna wakati ambao ameuweka ambapo atakuja kuangamiza ulimwengu na vile vyote ambavyo viko katika ulimwengu. Kwa hivyo binadamu asije akatumainia rasilimali zake ama mali zake. Wakati huu ni wakati ambao tunafaa kuwa ngangari kabisa, kwa sababu tunajua ujio wa Yesu uko karibu kama vile ambavyo maandiko yanasema. Kama Wakristo wa Adventista wa Sabato lazima tuishi katika nuru ya milele daima. Ndiyo, bila shaka tunahitaji kufanya kazi kwa bidii ili kukidhi mahitaji yetu wenyewe na familia zetu. Na ikiwa tumebarikiwa na mali, hakuna ubaya kwa kuyafurahia sasa, mradi tu tusiwe na choyo na tuwe wakarimu kwayo kwa wahitaji. Hata hivyo, ni lazima tukumbuke daima kwamba chochote tunachokusanya hapa ni cha mpito, cha muda mfupi, na tusipokuwa waangalifu kina uwezo wa kuharibu hali ya kiroho. Kwa hivyo tuweze kutumainia vitu vya juu, ama tuweze kuelekeza macho yetu mbinguni, tusije tukavitumainia vitu ambavyo vinaonekana ambavyo vitaharibiwa. Siku ya Jumatano ni vipau mbele. Na jambo ambalo pengine niliweza kujifunza katika siku ya Jumatano, hakuna kujitolea kwa nusu kwa Mkristo. Kwa hivyo ukisema ni kana kwamba ni kusonga mbele, lazima usonge mbele kama vile ambavyo nimesema katika siku ya Jumanne kuwa hatupaswi kuwa tuko baridi, tuko moto. Ni wakati wa kujitambulisha tuko wapi. Ikiwa tuko baridi, tuweze kujua tuko baridi. Ikiwa tuko moto, tujue tuko moto. Ni vizuri kuweza kujitambulisha kule ambako tuko, kwa sababu ikiwa uko moto na uko baridi, nafikiria tunaweza kulifanya jina la Mungu liweze kutukanwa, kwa sababu hatutambuliki tuko pande gani. Mtu akijaribu kutuelewa hawezi akatuelewa kabisa. Kwa hivyo ni lazima tuweze kujua upande ambao tuko, ndiposa tukaweza kufanya matayarisho yale ambayo ni sahihi. Tunaweza kuambiwa katika kitabu ni cha Yohana sura ya 2 aya ya 15 na 17, tusiweze kupenda ya dunia na yaliyomo. Tunajua kuna tamaa ya macho, tamaa ya mwili na tamaa ya kiburi. Kwa hivyo mambo haya tusiweze kuyapenda. Haya tukiyapenda tutakuwa tunamtumikia shetani. Kwa hivyo tuweze kupenda yale ambayo ni ya mbinguni, tuweze kumtumainia Mungu ambaye ni mwanzilishi na mtimizaji wa imani yetu. Tuweze kuyafikiria yaliyo juu, bali tusije tukawa muda mwingi wetu tunachukua kufanya kazi zetu sisi wenyewe. Tuweze kuendeleza ufalme wa Mungu kupitia katika rasilimali ambazo Mungu ameweza kutukirimia bure. Kwa hivyo usije ukakwazika na vitu vya dunia ambavyo vinapita. Siku ya Alhamisi ni wakati hakuna anayeweza kununua au kuuza. Ukisoma katika kitabu ni cha Danieli, ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo, kuna mambo ambayo yanajitokeza pale. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, tunaambiwa kuna wakati utafika ambapo hali itakuwa ni ngumu sana hivi kwamba hatutaweza kununua wala kuuza. Hivi ni kusema kwamba matayarisho ambayo tunafaa kufanya ni sasa. Wakati ambapo mgogoro huko si pale ambapo tunang'ang'ana sasa kujaribu kurekebisha mambo ambayo pengine yako kombo. Mambo tunayarekebisha sasa ili wakati mgogoro ukija inadhihirisha kile ambacho kiko ndani yetu. Tunajua haiwezi, kile ambacho hakiko ndani yetu hakiwezi kikatoka. Kile ambacho kinatoka ni kile ambacho kiko ndani yetu. Ukileta Mwembe ufinye utatoa mwembe, mchungwa utatoa mchungwa. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo tunafaa kulifikiria. Ukisoma katika kitabu cha Danieli 12:1 inasema kuna wakati wa dhiki ambao unakuja kuikumba dunia. Kwa hivyo lazima matayarisho tuweze kuyafanya sisi kama watu ambao tunangoja ujio wa Yesu, kwa kuhakikisha kupitia neema ya Mungu kwamba sisi si watumwa wa fedha zetu na wa mambo ya dunia. Ikiwa hatufungamani nao sasa, hatutafungamana nayo wakati ambapo ili tuwe waaminifu tutalazimika kuyaacha. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 14:22 tunaona Mungu alieleza kupitia Musa kwamba mojawapo ya sababu zilizomfanya kuanzisha mfumo wa zaka ilikuwa ili mjifunze kumcha Bwana Mungu wenu siku zote. Kwa hivyo kutoa inatufanya tuweze kujua mali zetu zinaenda wapi, na kule ambako mali yako iko, roho yako iko kule, na huyo ndio yule ambaye unamtumikia. Tumefikia mwisho wa uchambuzi wa lesoni katika wiki hii. Natumai tumebakisha somo moja ambalo tutaweza kulitimiza katika wiki ijayo, na somo ambalo tutaliangazia siku ya katika somo la 12 itakuwa zawadi za uaminifu. Natumai unazidi kubarikiwa, mzidi kubonyeza kidude pale subscribe, kulike na pia mna comment. Tumalize kwa ombi, tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako, tunakushia shukurani kwa vile umeweza kutufundisha jinsi ya kuweza kuishi hasa katika kipindi hiki cha lala salama. Umetuambia tukaweze kuiangaza macho yetu mbinguni kwa sababu saa ya wokovu imekaribia, na umeweza kutuambia kuwa mali tutaziacha, na pia vile vile umeweza kutuambia mali hizi zitayeyuka katika ulimwengu huu. Hivyo basi tuweze kujiwekea akiba mbinguni. Tumeweza kujifunza visa kadhaa, Daudi, na pia tumeweza kujifunza Yehoshafati, vile ambavyo hao watu waliweza kukabili mambo changamoto za maisha. Umeweza kutuambia katika hali zote tuweze kukutumainia. Zidi kuwa pamoja na sisi tangia sasa hadi tutakapojumuika tena hewani, na ni katika jina safi la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amina.